Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Ahzab aya za mwisho mwisho pale anasema, inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal, kwa yakini tumezidhihirisha amri zetu na makatazo yetu, tukaziuliza mbingu na ardhi na milima au majabali, ili wapate kubeba majukumu, ili vipate kuchukua masulia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawapa. Fa abaina an yahmilnaha, mbingu, ardhi na majabali vikakataa kubeba majukumu hayo ambayo ni mazito kabisa. Bali sio kukataa tu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ashfaqna minha, na vikaogopa. Wa hamalaha al-insan, lakini mwanadamu akabeba jukumu hilo, akakubali kuchukua maamrisho na makatazo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa anajua hatoweza. Ndio Allah akasema innahu kana dhaluman jahula, hakika ya huyu mwanadamu ni mwenye kuidhulumu nafsi yake, hali ya kuwa anajua, tena jahula, mjinga. Lugha hii lau sisi wanadamu tutaitana wajinga ni ngumi nyingi sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu kana dhaluman jahula, huyu mwanadamu amekuwa ni dhalimu wa nafsi yake kwa kubeba na kuchukua majukumu ambayo yeye mwenyewe hayawezi. Tena mwanadamu huyu ni mjinga. Baada ya utangulizi wa aya hii, tumesema tunazungumzia dhiya'ul amana min alamati saa. Hapa hakuna jengine tutakalolizungumza isipokuwa ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal hadithu inda al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari rahimahullah, anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, mepokea sahaba mtukufu Abi Huraira kwamba anasema bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yuhaddithu alqauma, asema sahaba Abu Huraira, tulikuwa na bwana mtume sallallahu alayhi wasallama fil majlis, hiyo ni riwaya nyingine, katika kikao mtume alikuwa yuhaddithu alqauma, akizungumza na watu. Mara ghafla jaahu a'rabiyu, akaja mbedui mmoja, hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anazungumza na masahaba zake. Faqala, huyu mbedui akasema kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, musisahau hali ya kuwa Mtume anazungumza, mata saa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kiyama ni lini? Anasema sahaba Abu Huraira, famadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhaddithu, Mtume alayhi salatu wassalam akaendelea na mazungumzo yake, kuzungumza na wale alokuwa anazungumza nao. Watu wakagawanyika. Faqala ba'dhu alqaum, wakasema baadhi ya watu, sami'a ma qal, Mtume amesikia yale aliyoyauliza huyu bwana. Wakariha ma qal, wengine wakasema Mtume amechukia haya aliyoyauliza. Bal baadhuhum qal bal lam yasma, wengine wakasema kuwa Mtume hakusikia kamwe. Yani Mtume kunyamaza kwake kulizusha mapote mangapi? Matatu. Kila mmoja akawa anasema lake. Hatta idha qadha hadithahu, Mpaka Mtume alayhi salatu wassalam alipomaliza mazungumzo yake, qala, akasema aina sailu ani saa, yuko wapi muulizaji wa saa? Yuko wapi muulizaji wa kiyama? Almuradu bisaa alqiyama. Kiyama ni lini ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Na kiyama maana yake ni kuondoka na kuharibika kwa dunia, na kimeitwa kiyama liannaha ta'ti kalamhi albasari, ni kwamba kiyama kimeitwa kiyama ni kwa sababu kitawajia watu kalamhi albasari, mfano wa kupesa au kupepesa jicho, yani ile pap, kiyama kimefika. Ndio sababu imeitwa kiyama. Muda mfupi kiyama kimefika. Na ndio sababu walikuja watu wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, wayasalunaka ani saa, wanakuuliza kuhusu kiyama. Qul innama ilmuha inda Allah, waambie elimu na siri ya siku ya kiyama iko kwa nani? Kwa Allah. Tunachokijua, wama amru saati illa kalamhi albasari, amri ya kuja kiyama haitofika isipokuwa ni mfano wa kupesa. Kwa hivyo siri ya kiyama anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba, makafiri wanaona adhabu ya Mwenyezi Mungu na kiyama kiko mbali, lakini kiko karibu. Mtume akamwambia, wauliza habari za kiyama, basi idha dhuyi'atil amana, itakapopotezwa amana, itakapopotea amana, ngoja na subiri kiyama. Nini maana ya amana? Amana sisi tunavyojua ni wewe uchukue pesa zako, uchukue mali yako, uchukue kitu chako, uende umpe ndugu yako Muislamu akuwekee. Siku fulani nitakuja kuchukua. Na wewe uliyepewa, ikiwa utamzika mwenzako kwa lugha ya vijana, jua ya kwamba kiyama kinakungoja, adhabu inakungoja. Amana Mwenyezi Mungu ametusisitiza, watakhunu amanatikum, msimkhini Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kuacha maamrisho na makatazo, na vile vile msifanyiane khiana nyinyi wanadamu kwa kupotezeana amana, hali ya kuwa mnajua. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amana ni kila ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa waja wake katika masala ya kisheria na wajibu wa kidini. Bali wanachuoni wakaenda mbali kutuelezea amana ni nini. Nipeni masikizi yenu ndugu zangu Waislamu. Wakasema al-amana, amana maana yake ni wilaya, ni uongozi, ni umiliki na utawala. Amana ni utawala, ni uongozi na vile vile ni umiliki. Amana ni amal, ni kazi, business. Unapokuwa katika kazi ya mwenyewe, hiyo ni amana, fanya kwa uaminifu. Amana ni wadhaif, ni wadhifa. Basi ukiwa ni MD, managing director, kumbuka hiyo ni amana. Usije ukachukua watoto wa dadako na wajomba zako ukawaweka kazini, kwa sababu wewe ndiye mlinzi wa hapo na ndio umechukua umiliki. Jua ya kwamba pia kuna wengine ambao baba zao, wajomba zao sio ma managing director. Wadhaif ukiwa manager, wadhaif ukiwa administrator, wadhaif ukiwa human resource, wadhaif ukiwa principal, imma wa madrasa au ukiwa ni wa shule. Jitahidi uichunge hiyo amana, kwani iko siku Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza. Viongozi wengi duniani, dola nyingi duniani zimepoteza amana, na ndiyo sababu ulimwengu leo umezama katika dhiki na balaa kwa sababu ya mikono yetu sisi wenyewe. Nani waliowachagua viongozi katika ulimwengu huu? Ni sisi wenyewe. Sasa amana, wakasema wanachuoni, fil bai'i washira, ni katika biashara pia na kuuza, kununua na kuuza.
Bali amana ni watoto ambao umepawa nyumbani. Amana umepawa ni dini. Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa ni Muislamu. Hii Uislamu ni amana. Faddinu kulluhu amana, dini yote ni amana, bali amana ni al-ibada, ni ibada tunayoifanya. Idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, pale utakapoona limetegemezwa jambo kwa mtu asiyestahiki, pale utakapoona uongozi, majukumu, masulia yamepawa mtu ambaye hastahiki, fantadhiri saa, basi subiri kiyama. Haya ndiyo maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.